Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdulkarimu kama kawaida. Leo nipo mbele yenu pia vile vile nawaambia msiache kuendelea kusubscribe channel yangu kwa lengo na dhumuni la kuweza kupata masomo mengi mazuri yenye kuweza kuwawezesha, yenye kuweza kuwatoa katika vifungo, kuweza kuwaweka sawa nyota na kuweza kupata bahati kubwa ya kimaisha. Unajua kuna kitu kimoja ambacho napenda sana kuendelea kuwasisitiza na kuwaweka sawa, mkae mkielewa kwamba bahati ya mtu ni nyota ama nyota ni bahati. Sawa sawa. Bahati ya mtu ni nyota na nyota ni bahati. Sasa ikiwa wewe kila kitu ambacho unakifanya akikubaliki, yani namna yoyote ile unazungumza na watu wanakukataa, kila unapoenda wewe basi ni kama umevuruga mazingira ama umevuruga utaratibu, watu wanashindwa kuelewa kabisa. Fahamu kwamba bahati yako imeisha, na ufahamu fika kwamba bahati yako inatumiwa na watu wengine ama nyota yako inatumiwa na watu wengine. Hili nimelizungumza sana, lakini leo hapa nataka niweze kuwaelekeza namna ya kujisafisha kwa kutumia maji ya mto ambayo maji haya yanatembea. Hapa leo kama nilivyosema, Mwalimu Abdulkarimu niko polini, na lengo la polini kuna faida nyingi sana. Sawa sawa, na leo nitawaelekeza faida chache ambazo faida hizo ni kwa yule mtu ambaye anataka kujitengenezea pete ya kinga. Sawa sawa. Inawezekana wewe uko mbali sana na nilipo mimi, pengine uko nje ya nchi huko, lakini una kitu ambacho unavaa mkononi mwako, ima ni bangili unavaa, ama unavaa eleni, ama unavaa pete, ama unavaa mkufu tuseme. Sawa sawa, na unataka kufanya mkufu huo uwe na nguvu ya kinga. Sawa sawa. Sasa jambo la kuzingatia la muhimu ni lazima uweze kupata mto unaopitisha maji, na ikiwa wewe ni vigumu kupata mto unaopitisha maji huko uliko, basi sisi tunakusafirishia dawa ambazo tunatengenezea sisi pete ya kinga. Sisi tunakuja kuhifadhi pete sehemu kama hizi, ambazo sehemu hizi ni sehemu ambazo zina miti kwenye maji na zina majani ambayo maji yanapita lakini yenyewe yanakuwa bado yapo. Sawa sawa. Mfano wake ndio nazungumzia majani kama haya. Unaona majani haya? Haya ni majani ambayo maji yanapita lakini hayajateteleka. Sisi ndio tunatumia haya kuweza kutengeneza pete ya kinga. Unaona? Tunatumia majani haya kutengeneza pete ya kinga. Na tunafanyeje sasa ili uweze kuwa na kinga ya kutosha ama hicho kitu ambacho wewe uko nacho unakivaa kiweze kuwa na kinga na kiweze kuwa na nguvu, ni lazima upate majani ya namna hii. Ukishapata majani ya namna hii, upate ambari bibi, upate ambari nyeusi. Wengi wanaijua ambari nyeusi. Ukishapata ambari nyeusi ile, ina maana unakuja kuchanganya na haya majani na ile ambari nyeusi. Hapa naona siko nayo hapa, lakini wengi wanaifahamu vizuri ambari nyeusi. Na wewe kama hujui ambari nyeusi, unaweza ukanitafuta kwa namba za simu ambazo ni 06 ni unaanza na alama kujumlisha ambayo ni 255 717 80 70 44. Utanitafuta ni kuonyesha ambari nyeusi na namna inavyofanya kazi. Kwa hiyo utachukua ambari nyeusi unachanganya na haya majani. Ukishakuwa umechanganya pamoja, unaweka pete yako. Unaweka pete yako kwenye kichupa, alafu unazika kwenye mti ambao uko ndani ya mto. Inakaa kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utakuja na ambari bibi, hiyo ambari nyeusi yenyewe utakuja kuwasha, unaifukiza pete yako, alafu unaifanyia kafara ya kuku mwekundu jogoo. Basi ndugu yangu, kwa utaratibu huo hakika utaogopwa katika mambo unayoyafanya, utayafanya kwa usahihi, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana kwamba wewe unakwenda sehemu watu wanakutega njiani, wengine wanawekeana mpaka vitu vibaya kwenye vyakula ama vinywaji na nini, ama tunafikia sehemu mbalimbali kulala. Pengine umeenda safari yako umekwama huko, ukaona ulale sehemu. Sasa sehemu ile unaolala, kumbe yule mtu naye ameweka mazingira yake ambayo hayo yatakuletea shida. Sasa ukitengeneza katika utaratibu huu, manake unakuwa uko salama zaidi. Sawa sawa. Ili kuendelea kupata mafunzo zaidi, usiache kuendelea kusubscribe ili kwamba kila jambo ama kila somo ambalo unalitoa basi unakuwa wewe ni mwenye kulipata. Basi ni wenu Mwalimu Abdulkarimu.
Nawatakia kila la heri, tuendelee kuwa pamoja.